Ya kuondoa miili ndani ya chimbo la mawe eneo la Kware Pipeline inafanikishwa pakubwa na juhudi za mpiga mbizi Charles Wambua ambaye kwa siku 3 sasa amekita kambi eneo la tukio. Wambua ndiye alianza shughuli nzima tangu siku ya kwanza. Gatete Njoroge alikutana na Wambua na hii hapa taarifa yake.
Katikati ya umati unaofika eneo hili ambako miili 9 na vipande 12 ya binadamu vimepatikana, Charles Wambua hafichiki. Tangu Ijumaa amekuwa wa kutegemewa kuingia ndani ya chimbo hili la mawe lililojaa maji na taka kutoa magunia yaliyo na miili, kazi ya hatari na ambayo amefanya kwa miaka kadhaa. Leo tunakutana naye katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga.
Mimi nilipigiwa tu simu na wenye hao majamaa wanakaanga hapo kwa shimo, wakaniambia kuna mama ananitafuta na juu vile nimekueleza namba yangu tayari inakuanga hapo post. Wakati niliingia, kitu ya kwanza nilipata tu mwili ya msichana, alikuwa tu amekatwa hapa hivi ndiye atoshea kwa gunia, juu akiwa mzima hawezi toshea kwa gunia.
Ni hapa ndipo aliamua kufungua magunia zaidi yaliyokuwa ndani ya shimo hilo, na kwa mshangao akapata kulikuwa na mili zaidi.
Hiyo gunia ilikuwa hapo next karibu na mimi, nikaifungua bado nikapata ni mtu. Sasa hapo mimi nikaanza kujiuliza wametupwa na kina nani hapa. Sasa tukaendelea tunakupanda vile tu tunaendelea na kusonga, ni miili baada ya mwingine, mwili baada ya mwingine.
Kwa siku hizo mbili, Wambua anasema aliondoa takriban magunia 13 yaliyokuwa na vipande vya mwili na ambavyo maafisa wa usalama walipeleka katika hifadhi ya City.
Nilikuwa nafunguanisha naangalia nini iko ndani. Hakuna gunia hata moja nimefunga kama sijaangalia ndani. Zote nilikuwa nafungua naangalia ni nini, then nafunga na inapanda. Kama ni ya takataka naacha.
Licha ya kuwa si mara yake ya kwanza kutoa mili katika chombo hilo la mawe, wakati huu hali ni tofauti.
Naweza toa mmoja ukae hata kama ni mwaka, usikie kuna mwingine amejitupa, mwende mtoe. Kama recently mwenye tulikuwa tumetoa alikuwa mwanaume. Leo mwanaume tulikuwa tumetoa mwezi wa 4 last year. Unaona sasa ni mwezi wa 7.
Anasema hii si kazi yake rasmi, ila ni kujitolea kusaidia wakati huduma zake zinapohitajika. Wambua anasema kwa kutumia vifaa maalum, serikali inaweza kukamilisha shughuli hiyo chini ya muda wa siku 2. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.